Naam, safi kabisa mtazamaji. Kwengineko, chama cha Uhuru cha Jubilee kikiongozwa na Jeremiah Kioni na Pauline Njoroge sasa hivi kimeweza kukita kambi Mlima Kenya kwa hafla hii muhimu. Chama tawala cha zamani cha Jubilee chake Uhuru Kenyatta kimeendelea na azma yake ya kuimarisha chama katika eneo la Mlima Kenya, ambapo wana nia ya kukikuza chama hicho ambacho kimeendelea kushika kasi katika eneo hilo. Leo sasa hivi baadhi ya maafisa wa ngazi za juu wa chama wakiongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni na Pauline Njoroge. Hata hivyo, chama hicho pia katika hafla iliyohudhuriwa na wafuasi wa chama hicho sasa hivi, na kama unavyotazama kwenye skrini yako, hizo ni baadhi za picha kutoka Mlima Kenya, na pia waliweza kuandika hivi: Jubilee Party, the commitment to Jubilee from the grassroots level up to the national echelons is crucial to establishing robust political institution in our country. At Jubilee, we understand the significance of cultivating a strong foundation starting from the grassroots to build a united and progressive nation. Enthusiasm and unwavering support showcased by the grassroots leaders of Laikipia County echo the values of inclusivity, progress and unity that Jubilee stands for. Thank you, Laikipia County. Your dedication to our cause strengthens our resolve to create a Kenya that thrives on strong institutions and genuine representation. Hata hivyo, mkutano huo ulifanyika siku chache tu baada ya rais wa zamani Uhuru Kenyatta kushawishi mkutano na viongozi wa Kiambu ambao walikubaliana kwa kauli moja kuidhinisha chama hicho kusonga mbele kabla ya uchaguzi mkuu ujao.